CEO wa klabu ya Simba ameweza kuthibitisha ujio wa kocha mkuu mkubwa kwamba kwenye klabu yao. Kupitia mahojiano ambayo amefanya, CEO Imani Kajuna ameweza kusema kwamba klabu yao wamepokea CV nyingi sana kutoka kwa makocha mbalimbali ikiwemo Tanzania pamoja na nje ya Afrika na ndani ya Afrika. Amesema kuna makocha wakubwa sana ambao wametuma CV. Kwa hiyo kwa hivi sasa wao kama uongozi wanafanya mchakato wa kupitia CV za kila kocha ambaye wanahitaji kuwa naye, kwamba kocha ambaye wataona CV yake imewalizisha na kulingana na mahitaji ya klabu ya Simba, kwamba huyo ndio kocha ambaye watamtangaza kama kocha wao mkuu. Na CEO amesema kuwa kabla ya mechi na ASEC Mimosas kocha atakuwa ameshapatikana. Na ikumbukwe klabu ya Simba wana mchezo mgumu dhidi ya ASEC Mimosas kwenye mchezo wa klabu bingwa hatua ya makundi. Kwa hiyo wamesema kwamba watahakikisha wanamtangaza kocha mapema kabisa, na huyo kocha ni kocha mkubwa sana barani Afrika na ana CV kubwa. Na miongoni mwa kocha ambao wamekuwa wakitajwa ni pamoja na kocha Steven Vandenbroeck. Amekuwa pia akipigiwa sana chapuo na baadhi ya mitandao ya kijamii au waandishi wanazungumza kwamba huyu ndio kocha ambaye huenda akaja kwenye klabu ya Simba. Na kocha mwingine ambaye pia ana asilimia kubwa sana mpaka sasa tunaweza tukasema asilimia 70 anaongoza kwenye mchakato wa kuweza kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba ni kocha Abdul Hak, ambaye kocha msimu uliopita alikuwa kwenye klabu ya USM Alger, ambaye aliwaongoza kuwafunga Yanga kwa kuwatoa kwa goli la ugenini na kuweza kuwafanikisha kuwa bingwa timu yake ya USM Alger. Na majuzi pia aliweza kuwafunga Al Ahly kwenye mchezo wa Super Cup, lakini baada ya hapo aliweza kujiuzulu kwenye klabu yake ya USM Alger. Na ikumbuke huyu kocha ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana. Super Cup ameweza kuchukua mara mbili na amechukua mara mbili mfululizo alipokuwa kwenye klabu ya Berkane. Na pia huyu kocha ameshawahi kuchukua kombe la Moroccan Super Cup kule Morocco, pia yeye ameshawahi kuchukua kombe. Algeria ameweza kuchukua kombe pia, na akiwa nchini Tunisia ameweza kuchukua kombe. Kwa hiyo ni kocha ambaye kama kweli klabu ya Simba wataweza kufanikiwa kufanikisha usajili wake, tunaweza tukasema atakuwa amelamba dume. Japo kwenye mpira yoyote inaweza zikatokea, mnaweza mkachukua kocha mkubwa, lakini kutokana na mahitaji ambayo anahitaji mkashindwa kumtimizia asifanikishe. Na pia na muda gani ambao klabu ya Simba anaweza akampa huyu kocha kwa ajili ya kujenga timu yao, itakuwa ni kwa muda gani? Kwa sababu akihitaji sana mafanikio ya haraka pia inawezekana ikasababisha akafia. Kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment.